Tugenda soma ekigambo kya Katonda.
Tutenda sikia sauti ya Mungu
Tugenda ddoboozi lya Katonda
katika kitabu ya Deuteronome 31, Deuteronome 31
Ekyamateeka 31
mstari wa 6.
olunyiriri lwa 6.
6. Haleluya.
Amen.
Tunatafuta ndasoma neno la Mungu.
Tugenda soma ekigambo kya Katonda.
Nafikiria kama kuko kitu tunaweza kuwa napokea vizuri,
Ndowooza waliwo ekintu ky'osobola okufuna wange okifuna bulungi
kuko wakati wa kusoma neno la Mungu tunapaswa kuwa nashangilia.
mu kaseera ak'okuba nga tusoma ekigambo kya Katonda olime nti okikubira mu ngalo.
Haleluya.
Amen.
Juu wakati banasema president de la République, rais wa nchi
Pulezidenti ow'ensi
anatafuta kunena,
ayagala kwogera,
wakati banamshimamishaka ajogele podium ama micro anene, kila mtu anashangilia.
bwe bamuyimiriza, bwe banga asembera kumpi ku microphone, buli omu akuba mu ngalo.
Ile ni sifa ya mtu wa dunia.
Ekyo kitiibwa kya muntu wansi.
Mara ngapi sisi tunaojua ule aliyetuumba,
Naye emirundi emeka okutegeera eyatutonda?
ule aliyeumba baraisi bote,
Obone yayumba ab'ekitiibwa bonna, oyo atukuuma.
ule anayetulinda, wakati anatafuta nena, mara ngapi sisi hatutashangilia?
Bw'abanga ayagala kwogera, lwaki tetumukubirako mu ngalo?
Tushangilie tena juu ya neno la Mungu.
Tukubeko olw'ekigambo kya Katonda.
Anene nasi tena siku ya leo.
Agenda kwogera naffe olunaku olwaleero.
Watatusomea mstari wa 6 katika jina la Yesu.
Bagenda soma olunyiriri lw'omukaaga mu linnya lya Yesu. Amen. Amen.
Shangilia tena katika jina la Yesu.
Kubirako ekigambo kya Katonda mu ngalo.
Haleluya.
Amen.
Hii ni neno ya Musa.
Kino kigambo kya Musa.
Na Musa wakati alipata, Mungu alimuita
Musa akaseera Katonda we yamuyitira,
na Mungu anamwambia hata ingia katika Kanaani.
Katonda nga tagenda yingira mu Kanani.
Musa akatafuta Yeshua
Musa n'anoonya Yoswa
aweze kumwacha kama vile kiongozi wa taifa la Israeli.
asobole okumulekawo nga omukulembeze w'abantu abo.
Na wakati Musa alichagula taifa, alichagula Yeshua, Musa akanena mbele ya taifa la Israeli.
Musa bwe yalonda Yoswa, Musa n'alangirira mu maaso ga Isirayiri.
Musa akaelezea taifa la Israeli yale neno Musa alisema.
Musa n'ategeeza abaana ba Isirayiri ebigambo Musa bye yayogera
Haikukuwa neno toka kwa Musa, ilikuwa neno toka kwa Mungu.
tebyali bigambo biva wa Musa, byali bigambo kuva wa Katonda,
Kwani Musa alikuwa nabii wa Mungu, na yale yote nabii ananena inakuwa neno toka kwa Mungu.
kubanga Musa yali nabbi wa Katonda. Byonna nabbi byayogera biba bigambo biva wa Katonda.
Na Musa akaambia taifa ya Israeli,
Musa n'agamba abaana ba Isirayiri,
mujipe moyo na mujipe nguvu.
muddemu amaanyi, mugume omwoyo, muddemu amaanyi.
Neno ya kwanza Musa alitoa
Ekigambo ekisooka Musa kye yayogera
katika kinywa yake ilikuwa kupatia watoto wa Israeli moyo,
mu kuva mu kamwa ke kyali kugamba abaana ba Isirayiri nti mugume omwoyo,
ilikuwa kuba encourager.
kubaddaamu maanyi.
Kwa nini Musa alitamka neno ya kuencourager taifa la Bwana?
Lwaki Musa alangirira ekigambo ky'okuddamu amaanyi?
Kwani Musa alijua kama safari ingali mrefu.
Musa yategeera olugendo lukyali luwanvu.
Musa alijua kama mimi ninamaliza yangu, ila taifa hii safari yao ingali inaendelea.
Musa yategeera nti nze maze ogwange, naye abaana ba Isirayiri olugendo lukyali luwanvu.
Musa alijua bila kujipa moyo, bila watoto wa Israeli kujipa moyo na waendelee ndani ya safari, hawangilifika mahali walikuwa naenda.
Musa yategeera awatali kwezzaamu maanyi, awatali baana ba Isirayiri okuddamu omwoyo, okugenda mu lugendo, baali tebasobola kutuuka wa gye balaga.
Ingawa Mungu aliwaambia waende, ingawa Mungu aliwatosha mahali katika nchi ya Misri na akawaambia waende katika udongo ya ahadi,
Musa nga Katonda bwe yabagamba bagende, Katonda nga bwe yabajja mu kifo okubajja mu nsi ya Misiri, n'abagamba bagende mu kkubo.
Musa alijua, akawaambia.
Musa yategeera n'abagamba.
Musa alijua ikiwa Mungu alisema Israeli toke mu Misri na waende katika udongo ya ahadi,
Musa yategeera nga Katonda bw'ayogedde Isirayiri eve mu Misiri bagende mu ttaka erya Adi.
Musa alijua kama bila kujipa moyo hawatafika.
Musa yategeera awatali kuddamu mwoyo Tebajja kutuuka.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu bila kujipa moyo ndani ya safari tuko nayo, ndani ya dunia hii, hautafika.
Omwana wa Katonda owatali kuzza maanyi mu mwoyo, olugendo lwe tulina munda mu nsi muno, togenda kutuuka. Amen.
Unajua kitu inakataka mtu moyo ndani ya safari
Omanyi ekintu ekimalamu omuntu omwoyo munda mu lugendo
ni wakati anachoka ndani ya safari.
nga akoye munda akoyegedde mu kkubo.
Na njia yote wakati uko naenda, ikiwa njia ya mrefu, ndugu mpendwa, kuna wakati utachoka.
N'ekkubo lyonna oba otambula nga lugendo luwanvu, omwagalwa, waliwo akaseera k'ogenda otuuka okoowe.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati utachoka.
Waliwo akaseera k'ogenda otuuka okoowe.
Ndiyo kwa maana tuko tunazungumzia neno kusema
Tubadde twogera nga tugamba
Mungu anazungumza na taifa lake kwa hali moja na kwa hali nyingine.
Katonda ayogera n'abaana be mu ngeri emu n'endala.
Na kwa leo tuko nazungumzia hali ya shida.
Leero twogera mu ngeri y'ebizibu.
Mungu anazungumza na taifa lake katika shida.
Katonda ayogera n'abantu be nga bali munda mu bizibu.
Mungu sawa vile baba,
Katonda nga bw'ali taata waffe, ffe tuli baana.
sisi ni watoto. Hakuna baba anaweza acha mtoto wake
Teri taata agenda kukkiriza aleke omwana we
wakati iko na shida ashindwe kumupa moyo.
ng'ali wakati mu buzibu agande kumugamba ddamu omwoyo.
Hakuna baba anaweza nyamanza
Teri taata asobola kusirika
wakati mtoto iko na shida anyamanze, asimupatie moyo ama asinene naye.
ng'omwana alina ebizibu agaane kumugamba nti guma omwoyo ddemu amaanyi.
Ndiyo kwa maana Elihu alikuwa anamwambia Ayubu,
Ky'ova olaba Eri yagamba Yubu,
Mungu ananena kwa hali moja na kwa hali nyingine, ila watu hawasikie.
Katonda ayogere mu ngeri emu n'endala, naye abantu tebawulira.
Na ile kukosa kusikia ndiyo inavunja mwanadamu moyo.
Okwo kubulwa okuwulira. Ky'ova olaba omwana w'omuntu agwamu amaanyi.
Ile kukosa kusikia ndiyo inakosesha mwanadamu nguvu.
Okubulwa okuwulira ekyo kimalamu omwana w'omuntu amaanyi.
Ndugu mpendwa, ndani ya safari tunapatikana, kama tusikie yale Mungu anasema wakati tuko ndani ya shida, hatuwezi endelea ndani ya safari,
Omwagalwa, mu lugendo lwe tulimu, bwe tutawe Katonda ky'ayogedde nga tuli mu bizibu, tetusobola kugenda mu lugendo. Amen.
tutachoka.
Tugenda akoowa.
Israel, quelque soit yale Mungu alikuwa anaongea nao, walifika wakati moya wakaanza fuata sauti
Isirayiri nga Katonda bwe yali ayogera nabo, batuuka mu kaseera akamu ne batandika okugobera eddoboozi,
wakaanza fuata sauti
nga bagobera eddoboozi.
ya banani? Kwa taifa moja ilikuwa inafuata Israel. Haleluya.
Amen.
Ile taifa walikutanana na Israel ndani ya njia.
Basinkana ne Isirayiri munda mu kkubo.
Baramasi.
Abalamasi.
Baramasi ni batu benye bali Israel wakati ilitoka mu Misri,
Balamasi be abaana Isirayiri bwe yava mu Misiri,
wakati Israel iko natembea, kuko batu walikuwa wanaona makubwa ya Mungu,
Isirayiri bwe yali etambula, wali balaba obunene bwa Katonda, balaba ebyamagero bya Katonda, babeera
kuko batu walikuwa wanaona miujiza ya Mungu, na bakakuwa na ile tamaa ya kufuata Israel.
n'okusikirizibwa okugobera Isirayiri.
Balifuata Israel, sio kusema Mungu alibaita.
Babagoberera. Si kugamba nti Katonda abayita, bagoberera Isirayiri.
Balifuata Israel juu baliona yale Mungu alikuwa anafanya na Israel, na bakaingia ndani ya taifa ya Israel, bakaanza tembea na Israel.
Balaba bye Katonda bye yali akola ne Isirayiri, ne batandika okutambula nabo, ne batandika okutambula nabo.
Bale ndio Biblia inaita Baramasi.
Bayibuli beyita nti Abalamasi.
Baramasi bakaanza tembea na Israel.
Balamasi batandika okutambula nabo.
Sa kazi yao ilikuwa nini?
Omulimu gwabwe gwali ki?
Kunungunika, kunungunika, kulia saa yote.
Kubeera okweraliikirira, buli kaseera kulira, baali batya buli kaseera.
Walikuwa na boga saa yote, na ikafika Israel bakakamatiwa na ile hewa, bakakuwa influence na ile hewa,
Baatuuka akaseera Isirayiri ne bakwatibwa n'eyo empewo, nga basikirizibwa n'eyo empewo ey'okutya,
nabo bakanza tembea sawa Baramasi,
nga batambula nga abali abalamasi.
nabo bakanza nungunika.
Batandika okweraliikirira.
Pahali baweke macho yabo batazame ukubwa wa Mungu, pahali baweke masikio yao wasikie nini Mungu atasema, wakaanza sikia vilio vya Waramasi, wakaanza sikia découragement ya Waramasi.
Mpozi okuteeka amaaso gaabwe batunuulire ebirungi bya Katonda, bakole amatu gaabwe boogere Katonda, bawulire Katonda ky'anaayogera. Baatandika kukaaba kw'abano, baawulira okumalamu amaanyi okw'abano,
Hawakufuata tena yale Mungu iko nasema.
tebagoberera Katonda bye yali abagamba. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nani mwenye uko nafuata sauti yake kwa hii wakati?
Ani agobera eddoboozi lye mu kano akaseera?
Nani mwenye uko akwambia maneno na unasikia na unatembea sawa ile maneno?
Ani akugamba ebigambo n'otambula nga biri bye bakugambye?
Okay, kama unafuata shauri yake,
Bw'okwata kale, bw'okwata amagezi ge,
mfano gani unatosha kwake?
kiki ky'oggyeyo ewuwe?
Ushuhuda gani positive unatosha kwake?
Bujulizi ki bw'oggyeyo obulungi obuva ewuwe?
Ndugu, ile njo inaua.
Ekyo kye kitta.
Unaona mtu anafuata mtu, mtu mwenye yeye mwenyewe alishajichoka, mtu mwenyewe alishachoka na maisha, unaanza fuatana naye.
Olaba omuntu agoberera omuntu, omuntu yennyini oyo akooye, oyo akooye n'obulamu, ate n'otandika ogoberera oyo
Mtu mwenye alisha échoué maisha, unaanza fuatana naye, njo anakuwa kocha wa maisha yako.
oyo eyava ku bulamu bwe, n'otandika okwatagana naye nga ye kooki w'obulamu bwo.
Njoo ni njoo uende wapi?
Akutwalewa?
Njoo na uende échoué,
Naawe ogende bw'otyo,
na uende shindwa gisi ulishindwa.
naawe olemererwe nga bwe yalemererwa.
Na Israel balianza nungunika.
Nga Isirayiri batandika okweraliikirira
Quel que soit yale Mungu alifanya na Israel,
ku lwekyo Katonda bye yali akola ne Isirayiri.
Israel wakasabu yale yote Mungu alifanya,
Isirayiri beerabira byonna Katonda byabakoledde, ne batandika kubeera okweraliikirira.
wakaanza nungunika. Haleluya.
Amen.
Wakaanza nungunika.
Ne batandika okweraliikirira.
Ndani ya dunia hii tuko ndani, wakati tungali ndani ya dunia hii, ndugu mpendwa, tungali ndani ya shida
Munda mu nsi muno, tuli mu nsi muno nga tulikyali munda mu nsi, omwagalwa, tukyali munda mu bizibu.
na yanayokuwa ya lazima ama ya maana kwetu, kwani ndani ya shida yetu Mungu ananena.
Ekyamakulu ennyo oba ekyensonga gye tuli munda mu bizibu byaffe, Katonda abaako kyayogera naffe.
Ni yeye anaruhusu shida,
Ye yakkiriza ekizibu,
kwani neno la Mungu ananiambia hakuna jambo litafanyika
teri kintu kinaakolebwa oba kutuukirizibwa
ama kutimilika bila Mungu kuliruhusu.
nga Katonda takkiriza.
Ndiyo kwa maana mtoto wa Mungu, amini kwanza kama yale unaishi, yale uko naishi yatoka kwa Mungu.
Omwana tobola omwana wa Katonda, tegeera nti ekyo ky'oli oba ky'olimu kivudde wa Katonda.
Usidanganye walozi.
Tolimbalimba balogo.
Shetani aligusa maisha ya Ayubu
Sitaani yakwata ku bulamu bwa Yobu
juu Mungu alimruhusu aguse.
kubanga Katonda yamukkiriza abukwateko.
Na kulikuwa sababu ilituma Mungu anaruhusu shetani aguse maisha ya Ayubu.
Waliwo ensonga lwaki Katonda yatuma Sitaani akwate ku bulamu bwa Yobu.
Kunaweza kuwa sababu inatuma Mungu anaruhusu wachawi wabaya waguse maisha yako.
Nange nkugamba nti waliwo ensonga Katonda akkiriza abalogo bakwate ku bulamu bwo.
Na tulisema kwamba Mungu anaruhusu ya kwanza wachawi waguse maisha watoto wa Mungu, shetani aguse maisha yetu.
Twagamba bwe tuti, Katonda akkiriza ekisooka abalogo bakwate ku baana ba Katonda, Katonda akwate ku bulamu bwabwe
Ya kwanza juu ya kututosha katika njia ya kiburi.
okutujja mu kkubo ery'ekibuli ery'amaanyi.
Ni kusema Mungu iko anasema
Katonda ayogera,
wewe hausikii.
gwe toyagala kuwulira.
Mungu anasema wewe hausikii.
Katonda ayogera nawe toyagala kuwulira.
Mungu anapenda utembee munjia fulani haupendi.
Katonda ayagala otambule mu kkubo bwe riti.
Mungu anapenda ushimame haupendi.
Katonda ayagala kino, gwe tokyagala.
Ndio wakati Mungu anaweza kuruhusu kitu
Ky'obola Katonda asobola okukkiriza ekintu kikwate ku bulamu bwo,
iguse maisha yako, sio juu ya kukutesa, sio juu ya kukuua, sio juu ya kukudharaulisha, sio juu ya kukuharibu.
si kyakubonyaabonya, si kyakukutta, si kyakunyoomesa, si kyakukwonoona.
Mungu anapenda akurudishe ndani ya njia yake.
Katonda ayagala akuzze mu kkubo lye.
Anapenda akurudishe utembee vile anapenda.
Katonda ayagala otambule nga bw'ayagala otambule.
Wakati uko mtoto wa Mungu, wakati Mungu anakujua, Mungu haezi kukuacha.
Bw'obanga oli mwana wa Katonda, Katonda ng'akumanyi, Katonda tasobola kuleka.
Hata unaingia ndani ya njia ya upotevu, Mungu atakutafuta ndani ya hiyo njia, hata kuacha upotee.
Niwokira mu kkubo eryekubula, Katonda agenda kunoonyamu eryo ekkubo, tagenda kuleka obule.
Ndiyo kwa maana tunaona aliweza kutupa Jonasi katika tumbu ya samaki, akamweka chini ya mai, kwani alipenda Jonasi aweze fanya yale anapenda.
Ky'ova olaba tulaba yasobola osuula Yona n'amuteeka munda mu mazzi. Yayagala Yona, Yona akole ebiri Katonda by'ayagala akole. Amen.
Mungu hata kukubali ufanye yale unapenda.
Katonda tagenda kukkiriza okola ebyayagala okole.
Mungu hatatosheka unafanya yale unapenda.
Katonda tagenda okukkiriza okola ebyayagala okole.
Mungu atatosheka wakati unafanya yale yeye anapenda.
Katonda agenda asanyuka ng'okoze biri by'ayagala,
Kwani kuna sababu ilituma anakuumba.
kubanga waliwo ensonga lwaki yakutonda,
Kuna sababu ilituma anakuweka hapa kudunia.
waliwo ensonga lwaki yakuteeka ku nsi, waliwo ensonga
Kuna sababu ilituma huko vile. Ndiyo kwa maana unaona Mungu anaruhusu shida.
ekubeera gwe bw'otyo. Ky'ova olaba Katonda akkiriza ekizibu ne kikutuukako.
Ndiyo kwa maana nitoa shauri
Ky'ova olaba ndeeta amagezi
katika wiki kusema,
munda mu wiiki nga ngamba
mtoto wa Mungu, tusiwe haraka kuomba Mungu amalize shida tuko napitia.
Abaana ba Katonda tetubeera bangu bangu okugamba Katonda jjawo ekizibu kino, jjawo ekizibu kino.
Ila tuweze kuwa haraka kuuliza Mungu, unatafuta nifundisha nini ndani ya shida?
Tubeere bangu okubuuza Katonda, Katonda wano oyagala kunsomesa ki?
Unatafuta sema nini?
Oyagala kwogera ki nange?
Sielewi, sema nisikie. Unatafuta nifundisha nini? Unatafuta sema nini Bwana?
Sibitegedde, sinaba kubitegeera, oyagala kwogera nange ki?
Ile ni maombi ya lazima ndugu mpendwa, wakati uko ndani ya shida.
Ego okwo kusaba kwa makulu nnyo obanga oli munda w'ebizibu.
Baada ya kukemea walozi, baada ya kukemea mapepo, baada ya kukemea, uliza kwanza ule mwenye aliruhusu ile vitu vyote.
Leka kutandika goba balogo, leka atandika goba mizimu. Eba sooka obuuze oyo yakkiriza ekizibu ekyo okutuukako, omugambe Katonda lwaki kino kintuuseeko?
Umuulize kwanza kwa juu ya nini?
Amen, amen.
Haleluya. Ndio kama unakuta Mungu anazungumza.
Ky'oba olaba Katonda ayogera naffe.
Na ndio kama nilisema mtoto wa Mungu yuko pale, quelque soit shida uko unapitikana ndani.
Ky'oba olaba nti obanga ekizibu ky'oyitamu
Ukiangalia vizuri kuna yale Mungu yuko anaongea na wewe.
kisobola okuba nga Katonda ayogera naawe.
Na acha nikwambie, ukisikia sauti ya Mungu
Kankubuulire, bw'owulira eddoboozi lya Katonda
hautaishi yale watu wanapenda, utaishi yale Mungu iko anaongea, yale Mungu iko anasema na wewe kupitia unabii, kupitia ndoto, kupitia neno lake, kupitia macirconstance, yale iko anasema ndiyo utaishi.
togenda kubeera ng'abantu bwe baagala obeere. Ojja kubeera kiri Katonda ky'ayogera naawe. Katonda ky'ayogera naawe okuyita mu bunnabbi, okuyita mu birooto, okuyita mu kigambo kye, okuyita mu ngeri emu n'endala. Ebyo by'agamba nti ye ogenda kubeera.
Ndiyo kwa maana acha nikwambie, hapana fuatana na watu.
Ky'oba njagala nkugamba, leka kulwanagana n'abantu.
Mwanadamu, chuki ya mwanadamu, chuki ya mwanadamu, chuki ya mtu juu ya maisha yako haitabadilisha yale Mungu alishapanga juu ya maisha yako.
Omwana w'omuntu, okukyukira kwa mwana w'omuntu, obusungu bw'omwana w'omuntu, obusungu bw'omuntu ku lw'obulamu bwo tebigenda kukyusa Katonda byetegeka ku bulamu bwo.
Mtu akupende, mtu asipokupenda, ukisikia tu sauti ya Mungu utaishi yale Mungu iko anakuambia.
Katonda akwagala oba takwagala, bw'owulira eddoboozi lya Katonda ogenda kubeera kiri Katonda kyakugamba obeere. Amen.
Ndio kwa maana unakuta Mungu wakati ya mafadhaiko, wakati mtu anatafuta kata tumaini,
Ky'oba olaba obanga ali awo akooye, obanga omuntu ayagala kuggwamu ssuubi,
wakati mtu anatafuta lia,
omuntu anoonya omwoyo ogwo ogumuzzaamu amaanyi, Katonda ajja n'ekigambo kye n'akugamba ddamu amaanyi, ddamu amaanyi,
Mungu anakuya na neno lake ya kumwambia ujipe moyo, ujipe nguvu. Mungu anasema usiwaogope,
totya,
usiwaogope.
tobatya.
Boga.
Okutya
Mungu anajua kama silaha kubwa shetani iko nayo yenye anaharibisha nao batoto ya Mungu ni boga.
Katonda amanyi emundu enene Sitaani gy'alina ey'okwonoona abaana ba Katonda kutya.
Haleluya.
Amen.
Boga, boga.
Okutya, okutya,
Hakuna yule anaweza shinda na boga.
teri muntu awangula ng'atya.
Hata ukuwe na experience gani, ila ukiweka boga ndani mwako, jua kama ulishashindwa na uyapigana.
Niwoba ne experience etya, bw'oteeka okutya mu mutima gwo, era tegeera nti olemereddwa n'oyo agenda olwana naye.
Haleluya.
Amen.
Uko boxer,
Bw'oba ng'oli boxer
champion du monde,
champion ow'ensi,
banaita tu mtoto mwa mukartier mupigane naye.
ne bayita akaana okuvayo mu kyalo mulwane nako.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka
Nzijukira
rafiki yangu moya napigaga historia ya mkartier yabo,
mukwano gwange yamulyako story ez'ekyalo kyabwe,
jinsi balimpigaka.
engeri gye baamukubamu,
Sawa, alimpigaka na yua gra yake, ana mkubwa wake ni boxer wa kabambi sana.
yategeera nti ye bokisa w'amaanyi nnyo.
No, haiko ile historia, ile ni historia nyingine. Hiyo historia ni historia ya Goma,
Eno story ya Goma.
ya boxer mwa champion ya Congo,
Yali champion wa Congo,
alikuwa aitwa Saidi.
yali ayitibwa Saidi.
Haleluya.
Amen.
Mwenye alimuwaka hakukuwa boxer wa carrière.
Eyamutta teyabeerako nti bokisa oba wa kyalo,
Ye alikuwa boxer wa carrière.
yali bokisa wa kyalo,
Alikuwa champion d'Afrique même.
yali champion,
Mwenye alimpiga kakamua hakukuwa boxer wa carrière.
naye eyamukuba n'amutta teyabeera nti yali naye bokisa w'amaanyi nnyo.
Sa tuko tuna organiser le combat Goma,
Bwe baali nga booganizinga kombya e Goma,
ule kiana anakuwa kalicho.
yabeera n'eriiso limu,
Si bana ina kusababu jina yake tena. Ah, mabidi anamjua. Una gaswa Goma. Kibomango. Sasa tuko na organiser biko akia tu pale mu centre ville banafama ubishi.
bali awo beegezaamuko,
Kibomango anakuwa sema mie naweza piga Saidi.
n'agamba nze ngenda kukuba Saidi.
Saidi anasema ule voyou la mkartier ule kubulabula masharete na mapine ule anza siwezi pigana na ule.
N'agamba oyo waakuno,
Ubishi kapita. Tukasema acha twende kumeri tubalombe komba.
leka tugende tubasabire nanka w'ekifo.
Sasa kumeri kwanza, kumeri bakasema hatuwezi piganisha mtu kwanza iko inapte. Na champion ya Afrique tuwapatie autorisation bende pigana naye. Haiwezekani.
Tesobola kutegeka n'oli omuntu omukulu champion wa Africa anamba abalwanagane ono w'ekyalo.
Huyu mtu mweko atapigana na ni champion d'Afrique.
Oyo alwanagane ne champion wa Africa enamba.
Ule Kibomango akasema kama ni kuniua
N'agamba oba kunzita
aniue, mimi ndapigana na ndamupiga.
nja kulwanagana naye oba ankuba ankube.
Haleluya.
Amen.
Sasa tulena sasa lena muringe.
Bwe bagenda mu ringi
Akampiga na kamuua.
baatuuka muli n'amukuba n'amutta.
Haleluya.
Amen.
Akampiga na kamuua.
Yamukuba n'amutta.
Nini ilituma na muua?
Kiki ekyaleeta
Courage.
maanyi?
Haleluya.
Amen.
Courage.
Yezzaamu amaanyi.
Bien, hata ukwe na nguvu ya yeye.
Niwobeera n'amaanyi gatya,
Ukipoteza tu courage
bw'obuza muli amaanyi olemererwa.
unashindwa. Ndio kwa maana Mungu hapendi tupoteze courage.
Kyova olaba Katonda tayagala tuggwemu amaanyi.
Mtoto wa Mungu, hata unakula unalalia kiazi na kalanga,
Omwana wa Katonda, niwoba olidde ng'olidde lumonde n'ebinyeebwa,
kuwa na courage ya kumsifu Mungu,
beera n'amaanyi ag'okusinza Katonda, beera n'amaanyi ag'okugulumiza Katonda,
kuwa na courage ya kumwabudu Mungu, kuwa na courage ya kuimba nyimbo za sifa we peke ndani ya nyumba.
beera n'amaanyi ag'okusinza Katonda gw'oyeka mu nnyumba.
Mwa ile kalanga yako na mogo kwa kuna na mai,
Kwezo ebinyeebwa ne lumonde,
imba imba nyimbo ya sifa, sifu Mungu.
tandika okuyimba oluyimba olw'okutendereza, tandika okugulumiza Katonda.
Me kuna wengine ya vile kimufikia basi
Waliwo abalala ng'ekizibu kimutuukako ng'awedde,
inakuwa machozi,
kuba kukaaba, gaba maziga.
inakuwa machozi haitaleta solution mu maisha yako.
Okukaaba tekugenda leeta solution mu bulamu bwo.
Mtoto wa Mungu hawezi lia.
Omwana wa Katonda tasobola akaaba.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu hawezi lia.
Omwana wa Katonda tasobola akaaba.
Yesu wakati alikuwa kumsalaba hakulia.
Yesu yabeera ku musalaba teyakaaba.
Yesu alilia juu ya nini?
Yesu yakaaba lwaki?
Yesu mahali alilia ilikuwa juu ya incredulité ya batu. Haina vile. Juu ya incredulité ya batu. Batu abaamini.
Nga abantu tebakkiriza.
Ndio ilitosha Yesu machozi munani.
Kyekyo ekyajja amaziga mu Yesu.
Mais juu ya mateso yenye alipata kumsalaba,
Teyakaaba lwa kubonaabona ku musalaba.
alikuwa anajipa moyo.
Yali yeezaamu amaanyi.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajipa moyo.
Yali nga aguma omwoyo, nga yeezaamu amaanyi.
Alikuwa anajiencourager. Na alikuwa stable, hakuhangaika, hakuogopa.
Teyatya, yabeera mukakafu.
Hakuambia munisamee.
Teyagambako munsaasire. Nedda, teyagambako munsaasire.
Juu ya nini?
Ku lwaki?
Alijua kama ule anayekuwa ndani mwake ana uwezo na hata mwachilia.
Yategeera nti ali munda mu ye alina obuyinza, tagenda amuleka.
Usiwaogope.
Tobatya,
Usiogope wachawi.
totya balogo,
Usiogope blocage.
totya ebinaakuziyiza,
Usiogope maesheke, masheserese.
totya ebinaakukankanya kankanya,
Yale yote uko na pita leo usiyaogope.
byonna tobitya.
Prends courage.
Ba n'amaanyi,
Prends courage.
ddamu amaanyi.
Wakati Mungu aliona Israel
Katonda bwe balaba Isirayiri
inaanza babaika katika bahari nyekundu,
etandise okwewalikira n'okuwankawanka, Katonda n'agamba Musa, gamba abaana ba Isirayiri basirike, boogere mu maaso.
Mungu aliambia Musa, ambia taifa Israel banyamanze na basonge mbele. Ça veut dire prends courage, baendelee, bajipe moyo na baendelee.
Ku lwaki? Babeere n'amaanyi, bagende mu maaso, baddemu amaanyi, bagende mu maaso.
Prends courage, songa mbele.
Ddamu amaanyi, genda mu maaso. Amen.
Nini nakulilisha?
Kiki ekikukaabya?
Na wakati Israeli ilisikia sauti ya Musa,
Waliwo akaseera abaana ba Isirayiri bawulira eddoboozi, ebyamagero ne bikolebwa.
muujiza ilifanyika juu ya nini?
Ebyamagero byakolebwa ku lwaki?
Juu kuna wale walisikia na wakafanya yale walisema.
Waliwo abaawulira ne bakola ekyo kye baayogedde.
Mungu angelisemaka tu.
Katonda asobola okwogera,
Mais malgré kusemaka kila mtu anaanza murmurer.
asobola okwogera, naye buli omu atandika ate okubeerawo okuwankawanka.
Israel habakwanza enda mubahari
Isirayiri batandikira mu nnyanja,
juu bahari ilishakauka pana.
amazzi ne gakala,
Balianza enda kuingia mubahari na mubahari ingali bahari.
ne bayingira ku nnyanja nga tekyali nnyanja.
Hatua yabo ya kuingia mubahari ndio ilikausha bahari.
Okuyingira mu nnyanja kwe kwakaza amazzi.
Nini ilibapatia ile nguvu? Courage.
Kiki ekyabawaaga amaanyi?
Me bangeanza sambarana, kila mtu anaanza kimbia.
Kweyongera mu maanyi.
Singa baatandika buli omu okuddukira ewuwe,
Basi hivi haviwezekane.
bino tebisoboka.
Huyu anakimbia kule, anakimbia kule, anakimbia kule.
Ono n'adduka eno, n'adduka eri.
Bahari ingekauka kama hii.
Amazzi tewandikaze mazzi, amazzi gandisigaddewo.
Courage yako ndio itatenda muujiza ndani ya maisha yako.
Amaanyi go ge gagenda okukola ebyamagero mu bulamu bwo.
Courage yako ndio itakupatia kile kenye uko natafuta.
Amaanyi go ge gagenda okuwa ekyo ky'onoonya.
Courage yako ndio itaamisha bilima.
Amaanyi go ge gagenda okukakanya ensozi.
Mbele ya mtu mwenye iko na courage hakuna obstacle.
Mu maaso go yalina amaanyi, tekisobola muyimiriza.
Ukipenda upande kilima na ufike kusomea kilima ukiwa na courage, utapanda kilima na utafika kusomea kilima.
Bw'oyagala olinnya olusozi otuuke ku ntiiko yaalwo, beera n'amaanyi, ogenda linnya olusozi, ogenda atuuka ku ntiiko yaalwo.
Me kama hauna courage, mwanzo tu ya hatua yako ya kwanza ya kuanza kilima utachokea munjia.
Bw'oba tolina amaanyi, kutandika siteepu esooka okutandika olusozi, ogenda kowera mu kkubo.
Haleluya.
Amen.
Na ukiwa na courage, hata kilima Kilimanjaro
Bw'obeera n'amaanyi, niba lusozi Kilimanjaro,
ukasema ndaipanda na ndafika mwisho, unafaa tu ya kwanza unaanza enda,
bw'ogamba nja kulinnya ntuuke ku nkomerero yaalwo, n'otandika siteepu esooka, n'otandika okulinnya, owooluganda ogenda kutuuka,
bien-aimé, utafika. Utafika.
ogenda kutuuka.
Courage.
Amaanyi.
Usiwe na boga.
Tobeera na kutya,
Usiwe na boga.
tobeera na kutya.
Ujipe moyo.
Weezeemu, ddamu guma omwoyo.
Usitetemeke.
Tobeera awo kuwankawanka.
Haleluya.
Amen.
Usitetemeke.
Tobeera awo ng'owankawanka.
Juba nakuandikia kama barua gani ndani ya kazi.
Bakuwandikidde ebbaluwa ku mulimu eyo,
Wale wanatumika bana kama barua gani ndani ya kazi. Kwa Freddy. Kwa barua shiba anaandikia mtu na mtumizi ya miza kwa miza. Ba demande des explications. Sikia mtu anaanza tetemeka.
nolaba bakuwaddeyo awo application emu, n'otandika okuwanka, n'atandika okaaba.
Mtu anaanza lia. No.
Nedda, nedda.
No. Haleluya.
Amen.
Juu unakuta ulikuwa na capital ya $1000 inabakia $500 unaanza lia. No.
Obadde ne miliyoni 3.5 kati olina.
Prends courage, bien-aimé.
Beera n'amaanyi owooluganda, beera n'amaanyi.
Prends courage. Nilishafa buchuruzi ya $70. No, $15.
Yakolako obusuubuzi bwa mitwalo ena kitundu.
15. Haleluya.
Amen.
Avec courage.
Yabeera n'amaanyi nga aliisaako abaana ewaka
Niko nakulisha na mbatoto. Avec courage.
ku maanyi ago,
$15 iko napanda.
mpola mpola ate dola 15 ezo ne zirinnya.
Haleluya.
Amen.
Unani kwa nafanya kazi gani?
Omanyi yali akola mulimu ki?
Batu aliishi Kinshasa bana masani ya Mbentesco ya masani ba manjanja ba 5 5 5. Bule. Na hii mabijiko.
Nga atunda bijiiko n'obusowaani obwo,
Na bule masani. Na hii mato du jour. Na bitia kumugongo na tia hivi. Unasikia mutembeza.
nga ng'omutembeeyi bw'abeera.
Haleluya. Shi tulitoka mutembeza shi mimi ulikuwa na hiyo.
Gyava mu butembeeyi.
Haleluya.
Amen.
Na ndaenda natembea papa papa napata $25 na kuya $5 ya ratio nanunua tena vitu yangu ya combien ya $20.
Agenda n'afunayo dola 20, ate ng'afunako dola 5 n'azikozesa.
Papa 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 narudia papa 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 nikajikuta niko na $50.
Yeesanga alina dola 50,
Papa papa nikajikuta niko na $50.
ng'alina dola 150.
Barafiki yangu bakaniinitier. Barafiki yangu bakani shauria.
Mikwano gino gimuwa amagezi, ne bamulaga omulimu omulala gw'okola, n'ayingiramu ogwo omulimu.
Bakanionyesha kazi nyingine ya kufanya. Nikaingia mwile kazi. Nini courage.
Ku lwaki? Yabeera n'amaanyi.
Na bibi yangu iko mimba kabambi kwa akamwambia nini? Bwanako tukwa muone kwa tembeza masani mu makartier kule.
Baawo tumusanga eri atembeya sowaani, tamanyi bye yabeerangamu.
Ye haye benye niko amo. Anasema bwanangu anaosha majini ya kutoka Kinshasa na kwa na mezo Tshikapa.
Ba atunda bintu biki?
Se bwanako tunamuona na masaki kwa tembeza na mabijiko.
Atembeya bijiiko eri mu tawuni.
Na sana kuna check ya $10 anaona niko na boss. Okay, mutembeza.
Bw'amuwaayo emitwalo 3 n'alowooza nti alina omugagga, kumbe maanyi.
Alléluia, courage. Wa vijana muko na defika bambi yenye inabidi courage.
Bavubuka, Waliwo ensonga eno okubeera kanti mubeera n'amaanyi.
Haleluya.
Amen.
Ona ba jeune kinois saa nyingi si muko hapa.
Nga bwe muli abavubuka,
Deja kila mtu kwa tafuta maisha.
buli omu anoonya bulamu.
Haleluya. Ndio kisi mimi naona ba kinois benishi nao kishinani Tshikapa kumamine.
Noko na kiane iko na courage na determination.
Ng'olaba omuvubuka alina amaanyi,
Anayo benye iko anatafuta.
amanyi ki ky'anoonya.
Akipata $100 yake
Bw'afuna $100, 35,000, tateeka mu nsawo,
haiweke mfuko. Anapasula kapitula aba pantalo yake anaweka mule ndani.
asooka n'asalako wano ku lusipi wano waggulu n'ateekawo.
Anatumika na pate nyingine $100 ile tulikuwa nita papa fongle.
Waliwo kye bayita papa formule.
Frère, unawa papa fongle. Ni u papa mbanachapa ku $100 nyuma nita papa fongle bakinwa. Mu maisha ukieneza tu le papa fongle billet moya.
Bw'ogiza bw'otyo oba owezezemu tekiti emu,
Ka $100 kama unakaingiza hapa.
osala wano ku nsawo waggulu n'okateekawo.
Kino hata tafuta sema telefoni ya mzuri.
Tageya anoonya mbu simu nnungi,
Ah, sasa kiato kwanza mzuri. Ah, akwe kwanza na ka $100 kiko mkiuno yake.
nga kali wano mu kiwato kye wano ka 35,000.
Nakumbuka frère tu moya.
Ajjukira mukwano gwabwe omu
Ule frère tuko tunaenda iko na $100 bakiasha buingize ngizomu.
alina budola 100 yabuyingizayingiza muno.
Sasa frère akaanguka na njala.
Bulaza awo n'agwa olw'enjala.
Sasa tukwa kuna chai ya rouge na benye tujipe moto tuendelee msafari.
Banywa amata n'ebindaazi bangalire mu lugendo,
Yeye $100 yake haizi changer, kino haizi changer $100 yake.
nga kinywa tasobola kukyenyesa $100.
Frère, kino akopera aende tu ase changer ou ni changer. No no. Nyinyi wanatumiaga $100 maamone nenda ku forex ni changer. Frère, weka hayo.
Gwe gwe basindikira $100 n'ogenda mulundi gumu n'okyenyesa.
Kubali ulale unakunywa mai na kalanga uko na $100 kako mkiuno.
Nwa amazzi n'ebinyeebwa naye nga olinawo 35,000 wano.
Muko na défi kabambi ndugu wa ndugu.
Mulina ebintu binene ebyokukola.
Uyana yenyu ya kesho ni leo ndio wakati ya kuitengeneza ni hii.
Obulamu bwammwe obw'enkya okuteekateeka oteekwa buteekateeka kati.
Haiko wabiana tushibote.
Si bavubuka ffe be ffenna.
Haleluya. So ule ndugu sana anguka.
Amen. Oli bulaza bwe yagwa,
Tukafungula tukua kama ni secret tushibote tukafungula tukabulula ka $100.
kyali kyama kyabwe bonna ne basimulula ne baggyayo $100.
Tukakashanje.
Ne bakakyenjesa, ne bamugulirayo amata,
Tukamuzia maziwa. Tukamuzia sardine, mukate, mableba.
ne bamugulirayo sardine, omugaati, Blue Band.
Na shi tukabifasa muko. Tukabifasa sasa muhali ya mubaya sasa.
Nabo ne beteeka mu mbeera eyo.
Tukamuzia kabisa kanido kabisa tukamtilia pale.
Ne batera amata ga Nido
Tunaanza kunuisha ndugu anakunwa na kunwa na kula na kula.
nga bala ali anywa.
Sana lamuka anapata nguvu.
Bwe yazuukuka ng'azeemu amaanyi,
Sema kweli mko bandugu wazuri kweli. Kweli nakuwa na bandugu kabisa nitika kama nakuwa na bandugu.
n'agamba nina mikwano gyange emirungi,
Ninakubali leo kama ninakuwa na bandugu yangu kabisa.
nzikiriza nti nina mikwano gyange emirungi n'abaganda bange.
Tunaanza safari. Sana fungula anaangalia $100 haiko. Frère alitafuta tumaliza. $100 yangu iko wapi? Frère, sinyo tulikuzia vitu kakula. Ule frère bwadui kaingia akapita kenja tukapita tunjia. Nini shida gani?
Buzibu ki?
Anapiganisha apate kitu.
Alwanagana abeereko n'akantu.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema kitu gani?
Ki kye njogera?
Leo shuhuda ule frère nanitosha message yangu kwanza. Haleluya. Mimi ni ba frère batusaidiaka.
Amen. Bebe mikwano gyaffe gyagituyambanga
Kuingia mwile kipi abali bandugu ilinisaidia sana maisha.
okuyingiramu ekyo kino ku lw'obulamu bwa.
Haife kukuwa na boga ndani ya maisha.
Toli meant kubeera na kutya munda mu bulamu bwo.
Boga ni silaha ya shetani.
Okutya mundu ya Sitaani.
Shetani akishaanza kuonyesha kama hauwezi weza,
Sitaani n'atandika okulaga nti tosobola.
pigana na maisha utaweza.
Tandika olwanagana n'obulamu ojjasobola.
Hakuna kitu kinashindikana kwa yule anayeamini Mungu.
Teri kintu ekirema ku oyo yakkiriza Katonda.
Biblia inasema yote yawezekana
Bayibuli egamba nti byonna bisoboka
kwa yule anayeamini.
ku oyo yakkiriza.
Hata shida iwe namna gani, yote yawezekana.
Oba ekizibu kiri kitya, byonna bisoboka.
Usiwe na boga.
Tobeera na kutya.
Yesu alijua
Yesu yategeera nti
kama anatuacha ndani ya dunia shida.
yatuleka nti atulese munda mu nsi.
Na ndio kwa maana Yesu aliambia mitume wake
Yesu yagamba abaweereza be,
Jean 14, roho yenu isife nini? Isibabaike. Yohana Jean 14
Yowaana 14 olunyiriri olusooka, Yesu n'agamba abayigirizwa be, Yabagamba nga taata n'alaba ebizibu,
mstari wa kwanza, Yesu anaambia mitume wake, Yesu sawa vile Baba Anaona shida, anaona mahali anatafuta acha taifa lake.
yaleka ebifo, yalaba ebifo ayegenda oleka abaana be.
Yesu anawaambia nini?
Yesu n'abagamba ki?
Roho yenyu isibabaike.
Emitima gyabwe tegiwankawankanga.
Muni amini, ni kusema musikie yale ndasema
Munzikirize kugamba nti muwulire ebyo bye mbagamba,
na muamini Baba, musikie yale Baba atasema.
muwulire taata by'ayogedde.
Mtoto wa Mungu, wakati wa shida, weka masikio yako kwa Mungu.
Omwana wa Katonda munda mu bizibu, teeka amatu go wa Katonda,
Weka masikio yako kwa Mungu.
teeka amatu go wa Katonda.
Fuata ushauri Mungu iko nakwambia.
Kwata ebyo Katonda by'akugamba okole.
Mungu hata nyamanza wakati wako wa shida.
Katonda tagenda asirika mu kaseera k'ebizibu.
Mungu atasema na wewe wakati ya shida.
Katonda agenda kwogera naye mu kaseera k'ebizibu.
Ila kama wewe mwenyewe hausikie yale Mungu iko akwambia ufanye, ndio utageuza shida yako inageuka shida.
Tegeera nti gweka gw'atawulira, naye Katonda by'agamba okola byeyo ebigenda okyusa ekibala ekizibu kifuuke ekizibu.
Ila yale Mungu anaruhusu kufikie,
Byakkiriza bikutuukeko,
anairuhusu juu uweze kumusikia.
abikkiriza ku lw'ensonga osobole okumuwuliriza.
Na kama unakatala kumusikia, ile yenye aliruhusu ndio unaona inageuka kweli.
Bw'ogaana okumuwuliriza, ky'obola abikkiriza ne bifuuka ebyaddala.
Ndio mnaona frère
Walaba bulaza, yali bulaza, abadde muweereza wa Katonda
alikuwa frère, alikuwa mtumishi wa Mungu na upako akiwahubiri kabisa.
ng'abulira bulungi,
Unakuwa kuta frère aingie tena mkanisa,
olaba takyayingira ate mu kanisa, sisita takyayingira, maama takyayingira,
sera aingie tena mkanisa, mama aingie tena mkanisa. Alishaacha njia ya Mungu,
yalekagana ne Katonda, yagaana okuwulira.
alikatala kusikia. Juu ya nini? Trouble.
Ku lwaki? Buteenenya, buteenenya.
Trouble. Hapana kuwa na trouble mbele ya shida.
Olimenta okubeera nga weenenya.
Yesu anaendelea kuambia wa mitume wake,
Yesu yagamba abaweereza ababe,
inao tena saidi, inayotuma Mungu aseme na taifa lake sana wakati wiko ndani ya shida.
ekiteetera Katonda ayogere n'abaana be baba nga bali mu bizibu,
Juu anapenda linde moyo wao isifadhaike.
ayagala akuume emitima gyabwe gigane kuggwamu maanyi,
Wakati ya shida, ndugu, usifadhaike.
ogaane kuggwerera, ogaane kuggwamu maanyi.
Utajiri kubwa unayo
Obugagga bw'olina
yenye nashinda diamana o.
ekisinga ne golodi
Ndugu mpendwa, mpaka siku gani
okufuna
tutashindwa kuelewa Mungu?
okunoonya okutegeera Katonda.
Mpaka siku gani
Paka lunaku ki
tutashindwa kuelewa?
okulemera okutegeera Katonda?
Diama
Famire diamond
yes, unaweza ichimba na unaipata.
osobola okunona n'ogifuna,
Oro unaweza ichimba na unaipata.
golodi osobola osima n'omufuna,
Nyumba unaweza itafuta na unaipata.
ennyumba osobola oginoonya n'ogifuna,
Mavazi unaweza tafuta na unazipata.
esente osobola onoonya n'ogifuna,
Ila roho yako, ndugu mpendwa, hata utafute namna gani hauwezi pata.
naye omutima gwo nibwonoonya na mugeri tosobola gufuna.
Nani anaweza niambia mahali banauzisha kwenye kuko marshe ya maroho, kwenye kuko soko ya roho?
Ani asobola otubulira akatale batunda emitima?
Mpaka wakati gani, ndugu mpendwa, tutashindwa kumwelewa Mungu?
Naye kaba kaseera ki bw'onaalema otegeera Katonda?
Mwanadamu juu ya shida fulani anaharibisha roho yake, anaua roho yake, anaweka magonjwa ndani ya roho yake.
Omwana w'omuntu mu kizibu ekimu ayonoona omutima gwe, ate omutima gwe ateeka obulwadde munda mu mutima gwe.
Unasikia mtu anaanza sema niko na magonjwa ya moyo.
Owulira omuntu ayogedde n'agamba alina obulwadde bw'omutima.
Magonjwa ya moyo inatoka wapi?
Obulwadde bw'omutima buvudde wa?
Yesu anaambia mitume wake,
Yesu yagamba abayigiriza be,
niliwapa amani.
nabawa essuubi,
Verset 27. Niliwaachia amani
nabawa essuubi,
na nikawapa amani yangu.
ne mbawa okukkiriza kwange,
Niliwaachia amani na nikawapa amani yangu.
nabawa emirembe ne mbawa emirembe gyange.
Ile yenye Mungu alikuachia ni wewe wa kuichunga.
Ekyo Katonda kye yakulekera gwalema nti okikuuma, kye baakuwa.
Ni kitu balikupa. Mungu anakupa amani juu ya nini?
Katonda akuwa okukkiriza ku lwaki?
Juu roho yako isibabaike.
Omutima gwo guleke kuwankawanka,
Juu roho yako ikuwe na amani.
omutima gwo gubeere n'okukkiriza, omutima gwo gubeere n'okukkiriza.
Juu roho yako ishi na amani. Akakupa amani yake.
N'akuwa okukkiriza kwe.
Mais pourquoi
Lwaki
kulia?
okaaba?
Kusababu kama Mungu iko.
Ne weerabira nti Katonda waali.
Pourquoi? Kusababu yale yote Mungu anafanya,
Weerabidde byonna Katonda by'akoze mu bulamu bwo.
Anasema roho yenyu isibabaike.
Omutima gwange teguwankawankanga.
Roho yenyu isibabaike
Omutima gwange teguwankawankanga.
na isilie.
Temukaaba.
Nini nakulilisha siku ya leo?
Kiki ekikukaabya olunaku olwaleero?
Nini nakutosha machozi siku ya leo?
Kiki ekikuggyayo amaziga olunaku olwaleero?
Acha nikwambie,
Kankubuulire,
iwe mazuri
oba birungi,
yenye unaishi yatoka kwa Bwana,
byonna biva wa Katonda.
iwe mabaya unaishi yatoka kwa Bwana.
Byonna ebibi biva wa Katonda by'oyiri ssaawa eno.
Ila yale Mungu anakuomba,
Kaseera kano Katonda yakutonda,
tafuta uye sauti ya Mungu
kyetaaga owulire eddoboozi lye,
inasema nini kwa yale unaishi wakati.
owulire eddoboozi lye ku ekyo ky'oyitamu olunaku olwaleero.
Tafuta usikie, tafuta uyue Mungu anatafuta kufundisha nini.
Otegeere Katonda ayagala kunsomesa ki.
Ukiwa unajenga manyumba, ukiwa unauza magari,
Tolaba kuzimba nnyumba, tolaba nti oguze emmotoka, otambula.
unasafiri, tafuta ujue Mungu, kwa nini unanipa hivi vyote?
Lwaki ompadde bino byonna?
Unatafuta nifundisha nini?
Oyagala kunsomesa ki?
Mbone kuna wengine wanavitafuta hawavipati.
Nga bamu babinoonya tebabifuna, ku lwaki nze obimpadde?
Me kwa nini mimi unanipa hayo? Ikiwa uko ndani ya shida, uko natafuta $100 unaikosa, na ulikuwa unagusa ma 1000, ma 10,000, ma 100,000, tafuta ulize Mungu, kwa nini unatafuta nifundisha nini?
Niwoba ng'oli mu bizibu, onoonya mitwalo 37, abantu balifuna miliyoni ne miliyoni, naye nze oyagala kunjigiriza ki okubanga n'emitwalo 30 gimbula?
Hii niko naishi ile unatafuta sema nami nini?
Oyagala kwogera ki nange?
Yale yote unaishi yatoka kwa Bwana.
Byonna by'olimu kati biva wa Katonda.
Na yale yote Mungu aruhusu
Byonna Katonda by'akkiriza
ndani ya maisha yetu, anairuhusu juu ya buzuri yetu.
munda mu bulamu bwaffe, abikola ku lw'obulungi bwaffe.
Yale yote Mungu aruhusu juu ya maisha mtoto wake, anairuhusu juu ya buzuri yake.
Byonna Katonda by'akkiriza ku lw'obulamu lw'omwana we, abikkiriza ku lw'obulungi bwaffe.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.
Mukama akuwe omukisa.
Shangilia neno la Mungu.
Kubirako ekigambo kya Katonda mu ngalo.
Hakuna yale nafikia mtoto wa Mungu
Teri ekyo ekituuka ku mwana wa Katonda nga Katonda takkiriza.
bila Mungu kuiruhusu. Na yale yote Mungu anaruhusu,
Kyonna Katonda ky'akkiriza
iwe mabaya, iwe mazuri, yote nakuja juu ya buzuri yetu.
si bibi, oba bibi oba birungi, byonna bijja gye tuli ku lw'obulungi bwaffe.
Ayubu alifikiria Mungu anamtupa anamwacha.
Yobu yalowooza nti Katonda amusudde era amulese.
Ayubu akasabu yale Mungu aliruhusu
Neerabira nti Katonda by'akkiriza bimutuukeko.
ilikuwa juu ya kukonfirme sali ya Ayubu,
Kyali kukakasa okukkiriza kwe,
kukubalisha uaminifu na ukovu wa Ayubu.
okukakasa n'obulokozi obwa Yobu.
Na Ayubu akasababu kama Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu
Yobu yeerabira nti ogamba nti tusooke tunoonye obwakabaka obw'omu ggulu,
na vingine vyote vitakuja baadaye.
n'ebirala byonna bigenda kujja oluvannyuma.
Yale yote Mungu anaruhusu ni juu ya uzuri yetu.
Byonna Katonda by'akkiriza ku lwa bulungi bwaffe.
Weye kwa hiyo wakati sikia tu sauti ya Mungu. Mungu anasema nini?
Mukana akaseera wuliriza buwuliriza Katonda ayogera ki naffe.
Anazungumza kupitia ndoto.
Katonda ayogera okuyita mu birooto.
Kwa makini kwa kusikia ndoto zako.
Ba n'amagezi okuwulira ebirooto byo.
Yale uko nalota ndio taishi.
Ebyo by'oloota by'ogenda okubeera.
Anazungumza kupitia neno lake.
Ayogera nawe okuyita mu kigambo kye.
Yale kwa kuzungumza kupitia neno ndio utaishi.
Ebyo by'ogenda okwogera naye ng'ayita mu kigambo kye by'ogenda okubeera.
Anazungumza kupitia unabii.
Waliwo by'agenda okuyita mu bunnabbi.
Yale uko napata ndani ya unabii kupitia manabii utayaishi.
Ebyo by'ofuna okuyita mu bunnabbi n'okuyita mu bannabbi.
Kama ni ya mubaya, rudia kwa Mungu, omba msamaha.
Oba bibi, tewa Katonda osaba ekisonyiwo.
Kama ni ya mzuri, anza kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu.
Oba birungi, tandika okwebaza Katonda n'omugulumiza.
Anazungumuza tena kupitia circumstance ama hali ya maisha mtu iko naishi.
Ayogera naawe okuyita mu bulamu bw'oyitamu.
Yale iko ananena ndio taishi.
Ebyo by'ayogera naawe by'ogenda okubeera.
Ambia Mungu asante.
Gamba Katonda weebale.
Ambia Mungu asante kwa asubuhi ya leo.
Gamba Katonda ku misana gya leero nti weebale.
Kwa yale ananena nasi katika mchana wa leo.
Nti ayogerezeganya naffe ku misana gya leero.
Asante Yesu.
Asa.